Sema waqala almaliku ituni bihi astakhlishu li nafsi falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin. Waqala almaliku utuni bihi, na akasema mfalme, nileteeni mimi mtu huyo. Maana alipopewa yale majibu sasa ya haya, yule bwana alivyorudi akampa haya majibu. Maana mwanzo aliomba aletewe, mjumbe akaenda. Kufika kule mjumbe naye akuja na Yusuf, akapewa maneno na Yusuf, alete tena kwa mfalme. Alipopewa tena maelezo, mtume asema tena, we mfalme naye asema tena, ituni bihi, ndio asema waqala almaliku utuni bihi, na akasema mfalme, nileteeni mimi mtu huyo, astakhalisuhu li nafsi, ili nipate kuitakasha mimi nafsi yangu. Astakhalisuhu li nafsi, nimtakasha yeye kwa sababu ya hii nafsi yangu. Astakhalisuhu li nafsi, nimtakasha ili nimtakasha yeye kwenye hii nafsi yangu. Astakhalisuhu li nafsi, nimtake utakasho, ndio hivyo, nimtake utakasho kwa sababu ya nafsi yangu, nafsi yangu ipate kutakata. Falamma kallamahu, basi zamani alipomzungumza. Falamma kallamahu, basi zamani alipomzungumza. Qala, akasema yule mfalme. Qala, akasema yule mfalme, innaka alyawma ladaina makinun amin, hakika wewe leo hii mbele zetu ni mwenye nafasi, ni mwenye amani. Innaka alyawma, hakika wewe leo, ladaina, kwetu sisi, mbele zetu sisi, makinun amin, makinun ni mwenye nafasi, aminu ni mwenye amani. Waqala almaliku, na akasema yule mfalme, ituni bihi, ituni bihi, nileteeni mimi mtu huyo. Mfalme bado amwagiza mtu huyo, kaletwa ujumbe za mfalme, lakini bado nileteeni mimi mtu huyo. Ituni bihi, nileteeni mimi mtu huyo. Astakhalisuhu li nafsi, ili nimtake utakasho kwa sababu ya hii nafsi yangu. Ake aj'alhu khalisan li, nimjalie yeye ni mwenye kunitakasha mimi. Aj'alhu khalisan li, nimjalie yeye ni mwenye kunitakasha mimi, mwenye kuleta utakasho kwangu mimi. Duna sharikin, pasi na mshirika. Duna sharikin, pasi na mshirika. Manake yule mshirika nini? Sitaki mtu kati, ndio maana yake. Sitaki koadi, ndio maana yake, pasi na koadi. Yule koadi sio yule muunganishaji wa mambo yule. Sasa ndio sema duna shariki, pasi na mshirika bwana, nileteeni mimi. Fajaahu rasulu, akamjilia Yusufu yule mjumbe. Fajaahu rasulu, akamjilia Yusufu yule mjumbe. Wakala, na akasema yule mjumbe. Wakala, na akasema yule mjumbe, ajibil malika, ajibil malika. Yule mjumbe asema hivyo, ajibil malika, mjibu mfalme, mwitikie mfalme bwana, mfalme akuita, hebu mwitikie. Ajibil malika, mwitikie mfalme bwana. Faqama, kisha hapo sasa akasimama Yusuf. Faqama, akasimama Yusuf. Wawadaa ahla sijini, na akawaaga watu wa gereza. Wawadaa ahla sijini, na akawaaga ama akawaacha watu wa gereza, akawaaga watu wa gereza. Wadaa lahum, na akawaombea Mungu. Wadaa lahum, na akawaombea Mungu. Wadaa lahum, na akawaombea Mungu. Thumma ghatasala, kisha akaoga. Thumma ghatasala, kisha akaoga. Kumbe Upo kutoka gerezani, wengine mtu anaoga kabla kufika nyumbani, sio kabla kuingia ndani. Na ndo tulipokuta mabibi zetu hawa na mababu zetu, mtu kama katoka kafungwa akapelekwa pale Maweni ama magereza mengine ya huko kama Segerea, sijui Ukonga, Keko, Korogwe, sijui wapi huko mengine. Sasa wakitoka wale watu kabla kufika kule ndani, asiingie ndani huyo mpaka aoge huyo, na hizo nguo hizo azivue, asizivae tena hizo nguo
Tena sio magereza, rumande tu polisi.
au rumande.
Utakuwa leo kutoka kesho mpaka huko katika harusi.
Wanafanya hivyo ile rumande tu, akama asiingie tena hizo nguo, asiingie ndani huyo, avue hizo nguo alafu aoge, alafu avae nguo nyingine. Sawa. Sasa kwenda nao labda wamepata kwa Nabii Yusufu, au sivyo? Lakini sasa Nabii Yusufu iweze katajwa kwa vingine huko, lakini huenda nao wamepata humu humu. Maana kwa nini kaoga? Thumma ghatasala, kisha akaoga. Walabisa thiyaban hasana, na akavaa nguo nzuri. Walabisa thiyaban hasana, na akavaa nguo nzuri. Walabisa thiyaban hasana, na akavaa nguo nzuri. Hiyo kuna hasanatan ama hasana, hasanatan. Mwingine nasema hasana, akavaa nguo zilizo nzuri. Sasa lakini ilikuwa ile walabisa thiyaban hasana, ingekuwa safi sana maana kwa kuchunga hiyo thiaba. Sasa labda kama itakuwa hiyo thiaba akaipeleka kwamba ni na ukike. Haya, wadakhala alaiha, na akaingia juu yake. Wadakhala alaiha, na akaingia juu yake. Huyo alipotoka katika ile gereza aliandika katika ule mlango wake, katika mlango wa gereza, falamma kharaja min as-sijni kataba ala babihi hadha baitul bulughi, alafu asema wa qabrul ihyai. Hii ni gereza la mabulughi, mabarobaro. Alafu asema ni kaburi la waliokuwa hai. Sema hivyo, wa qabrul ahyai, na ni kaburi la wale waliokuwa hai. Aliandika maneno haya, manake kuna maudhi tu gerezani, kadiri utakavyofanya, hata ujifanye walipenda, lakini gereza lina
Kero.
au sivyo? Manake hilo lina maudhi tu hilo gereza, kadiri utakavyolifanya,
Hata wenye mpaka mkuu.
hata wenye para mkuu
Bado kuna maudhi tofauti ukiwa peke yake.
sasa ndio hivyo hivyo, kadiri utakavyofanya gereza gereza, kile kitendo cha kwanza, ile nafsi ya kuwekwa kwamba wewe uwe kwamba walala saa 9,
Wewe kero.
chakula chako ni uji, chai uijui wewe ni uji, uhuru wa ukosa. Kile kitendo cha kukosa uhuru ni jambo moja kubwa sana, kile kitendo cha kukosa uhuru, au sivyo?
Kupakiwa kila kitu apangiwe.
Kila kitu apangiwe. Wewe una maisha yako na kila kitu, wewe mtu mzima ukapangiwe kunywa uji, wapangiwa kula kwako.
Yaani hapana.
Chakula chenye chakula gani basi? Ni uji. Kila kero tu. Ikitokea watu waingia, watu waingia tu, lakini si pazuri. Ni hivi hivi tunafuna huku huku tunavyoishi, maisha ni ya tabu haya, lakini yana uhuru. Ukitaka kwenda huku naenda, ni vizuri.
Au sivyo? Lakini wewe utakaopangiwa ukikataa wachezea virungu vya ugoko. Ukileta tabu wachezea virungu vya ugoko, unachapwa kama kitu gani?
Pengine mtu mdogo tu, pengine mtoto mdogo tu, lakini kwa vile ni askari atakudhalilisha.
Eh?
Kwa vile ni askari lazima akudhalilishe.
Atakudhalilisha. Tena inawezekana wewe umri wako ni mkubwa, yeye yule ni mdogo, yule askari.
Ndio.
Atatumia wadhifa wake akutie virungu vya miguu. Alafu wenzako akabaki wa kucheka.
Afadhali kucheke. Watu kusikitika mimi.
Ananyoa akwambia ukiona ukisema hata ukiwa unajifanya ni mbishi kubanjale mawe. Lakini ukiona mwenzako hicho kichapo atakachokichezea, wewe utafanya mwenyewe.
Utafanya
Kile kichapo tunachokichezea mwenzako. Watu wazima wachapwa bwana. Watu wala fimbo huko. Kile tatabu unachezea kwa kama mtoto mdogo. Sasa ya nini? Kwa pamoja wale. Tukaeni kwa amani. Mandhari serikali yetu haituzuii sisi kuswali. Yaani kwa ujumla ikuzuiwe kufanya ibada. Ishi nayo kwa amani.
Tii bila shuruti.
Bila shuruti. Kwa sababu wewe kuna watu humu wanatafuta muda wa kuswali au wanakosa. Kuna watu wanatafuta nafasi ile ya kuswali wanaikosa, mtu swali kisirisiri. Wewe waadhini kwa sauti, wafanya maulidi yako. Tena ukitaka ulinzi wa serikali pia wakuletea askari aje asimama barabarani akuletea wewe ulinzi. Wafanya maulidi wewe, wafanya semina, wafanya kitu kadha, usijue wafanya kitu gani. Tu bwana.
bila shughuli.
Bila shuruti, wala hakuna haja kuanza kupigana kelele na serikali. Tunatakiwa tuiheshimu vile vile. Kwanza ni serikali ilikuzuia wewe kufanya ibada. Kwa sababu wewe serikali mwenyewe akikuona ufanya ibada pia akuheshimu. Labda wewe jangili sana, lakini haja ataka labda mathalani ataka kushike wewe.
Anakupigia
Wewe haja kutoa swali hapo. Atakusubiri uswali lakini haondoki mbali na wewe, ila atakusubiri uswali.
basi tarehe
Wewe swali kama tarawehe nini itaisha tu. Sasa muone kwamba tuishi kwa amani bwana. Kwa nini bwana watu wataka walete vurugu katika miji ambayo ina amani?
Siasa.
Kisa siasa, oh, serikali si iongoze kidini, si nini? Ya nini bwana? Wewe kwani serikali ilikuzuia wewe kuswali? Mpaka utaka serikali iongoze Kiislamu? Kwani iongoze Kiislamu wewe katika nchi hii mko Waislamu watupu? Mko Waislamu watupu nyinyi? Kuna watu humu, kuna Wakristo, kuna Mabudha, sijui kuna Mabaniani, sijui kuna Wahindu, wote kila mmoja na jambo lake hao.
wapagani
Wapagani, kuna mwingine hana dini ya aina yoyote yeye. Kuna Majusi. Wewe unavyomuona sio nini alipenda jua kama kitu gani, jua kwake ndio heshima kubwa. Kuna mwingine naye Mungu wake ng'ombe tu, ampenda ng'ombe. Kuna wengine miungu watu watembee huko. Kuna wengine miungu yao ni miti mikubwa, mizimu. Huko bara ukifika huko kuna watu mtu anauthamini ule mzimu anaona kama ndo Mungu. Kwa sababu mzimu nilishakuulizwa na mtu, yani hakika kabisa. Anasema hivi, mimi najiuliza, bwana ananiuliza mimi najiuliza huu ufalme wa kuweza kufanya jambo ukoje? Watu umegawanyika gawanyika vipi? Kwamba Mungu akitaka lake linawezekanika na hii mizimu nayo pia ikitaka lake linafanyika. Wallahi billahi, mtu akuuliza hivi kwamba ana hakika yeye ule mzimu atakavyouomba ule mzimu unaokitaka unasaidia.
Saidia.
wajibu vile vile alivyotaka
Sasa kuna watu wako kwa namna hiyo na ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya serikali ya Muungano wa Tanzania. Sisi bwana, mandhari kwa kuwa tufanye ibada, tuendeleeni kufanya ibada. Yaani tufanyeni tu ibada kwa amani, na Waislamu wasipende kujiingiza katika majikundi grupu ambao sijui wewe sijui nini vurugu, Waislamu wakapenda kujidumbukiza. Hapana, tusimameni vizuri, mandhari tufanye ibada zetu, wafanya maulidi yako wewe, haya sijui wafanya leo kulikuwa kuna mashindano ya Qur'ani kwenye uwanja wa Taifa leo, jana alikuwepo katika Jubilee sijui nini, yale watu wenyewe wale watu wazima wale wakashindana mashindano yale ya tajwidi, yalikuwepo, hakuna kero, hakuna aliyowazuia. Leo kuna uwanja wa Taifa pale kumefanywa mashindano ya Qur'ani, watu kutoka mpaka mtu Ureno, katoka Ureno ya Sema tu ya Kiafrika, lakini mtu katoka Ureno kaja, amezuiwa na nani?
Ya kimataifa ile dunia.
Watu waingia bure, alikuzuia ni nani? Ulipi chochote, kwanza umeheshimiwa. Makele somo yako nenda kailinde tu wewe kwa kusikiliza nini Qur'an, uko kwenye nyumbani utasengenya.
Ndivyo.
Sasa wewe nenda kule kule akailinde. Ni amani tu. Kuna nchi zingine wanatafuta fursa kama hizo. Tuondoke jamaa, mkasema kwa kuwa mimi nimepewa kijiuongozi cha serikali sijui nini, ndio maana natetea mambo hayo sijui. Na tunazungumzia amani.
Ule uwanja wa Taifa au serikali yenyewe wamezikataza hizi timu pendwa za nchi hii, lakini wameruhusu kwenye Qur'an. Maana pale Simba na Yanga wasicheze pale.
Hizi timu hazichezi pale. Wamekataa.
Ndio maana sasa hivi Simba wanawachezea Azam huku, Azam na Yanga wanachezea huku, lakini kwenye Qur'an wameruhusu
Sawa sawa. Yaani kwamba hizi timu za mipira zile pia hazichezi pale sasa hivi.
cheze pale
Haya, angalia. Lakini leo kwenye Qur'ani wameruhusu, ingieni wananchi.
tena bure,
Bure, hakuna malipo.
Na ulinzi
Na ulinzi mmepewa.
ulinzi wa kutosha kabisa.
Sasa mhangaika na nini bwana? Unajua kupigana tabu bwana huo. Au sivyo?
Na kama unavyosema kwamba nchi hii sio Waislamu watupu.
Asante.
Sasa kama wewe una dini yako hujazuiwa kufanya mambo yako, fanya mambo yako serikali inakutaka,
fanya mambo yako
Maanake nchi yetu ina uhuru wa kuabudu.
usiruhusu. Uhuru wa kuabudu.
Umeabudu mzimu, shauri yako. Umeabudu si nani, shauri yako. Yaani wewe utajua mwenyewe.
Sheria bila shuruti.
Haya. Sasa thumma ghatasala, kisha yule bwana akaoga. Akavaa nguo nzuri alivyooga, ndio walabisa hasana, akavaa nguo nzuri. Lakini katika kuvaa nguo nzuri maana yake aenda wapi huyu? Aenda kule kwa mfalme. Sawa? Lakini kuoga kupo. Lakini sasa uko kuja kuvaa nguo ambazo ni nzuri. Sasa hayo ni mambo mengine. Maana aenda wapi? Aenda kwa mfalme. Sasa ndio wasema yukhadhu min hadha, huchukuliwa katika jambo hilo mpaka yeye akavaa nguo nzuri. Anna mimma yambaghi inda dukhuli ala salatini at-taharatu wa tahsilul hay'a, asema katika lile ambalo linatakikana mbele za kuingia kwa viongozi. Hivyo salatini sio kama sultani wala wafalme, sasa tuweke kwa viongozi. Sawa, kutwaharika. Ndio maana kule sema akaoge, kutwaharika akaoge. Alafu watahsinul hay'a, na kufanya vizuri kile kipambo, maana zile nguo, kufanya vizuri zile nguo. Ndio haya maana kile zile nguo. Sio katika balagha zakaja kwamba imetajwa kipambo hapa, lakini kusudiwa ile nguo yenyewe. Sasa hapa tupate picha kwamba mtu ukiitwa wewe, mfano wewe waitwa kwamba waitwa waenda kuonana na mkuu wa mkoa, utaenda na nongo. Lakini angalia Waislamu namna walivyokuwa. Hiyo imetajwa hivyo tu kwa masultani au kwa viongozi. Lakini kuna watu wakija kuswali hawaswali hivyo vizuri. Mtu anakuja ananuka jasho, huyu bwana sigara mdomoni, huyu sijui yuko vipi. Hii sala yeye aliona kama kitu. Je, hii swala na huyo kiongozi wa nchi nani bora?
Bora swala.
Bora swala. Kwa nini hii swala mtu atoka huko katoka kujenga huko, kashatoka kujenga labda asije kaswali. Yuko katika ujenzi haogi. Asema kwani mimi nimeingia najisi? Yeye zingatia najisi. Ndio kweli sawa, umezingatia kweli najisi, lakini pia sijipambe. Hebu hii wanawake waendea kitu kitukufu ambacho kitu hichi ndio sababu ya kukupelekea wewe katika pepo. Wenzako labda yeye akiitwa rais atakiwa aonane na rais. Sio rais, rais yuko mbali.
Mkuu wa mkoa kama
Mkuu wa mkoa tu mkuu wa wilaya, rais ni mbali. Yeye huyo mkuu wa mkoa au ni mkuu wa wilaya, angalia namna atakapojitia manukato na kama ana perfume pesa kaenda azima. Kisa kaitwa na
itatafutwa pasi hata kama ni ya kunywa. Nyosha nguo kule kule.
lakini huku kwenye swala ambayo itampelekea yeye katika pepo aleta habari za ajabu ajabu. Tuipendeni swala yetu kwa kuiletea vipambo vya namna hiyo. Sasa kina Allah Yusuf alayhi salam, yeye akaenda akavaa nguo nzuri, maana ukisikia mpaka yeye ni mtume, mpaka ukaona kwamba kwa mfalme kaenda kavaa vizuri, basi ujue kwenye kuabudu kwake basi afanya vizuri zaidi.
Ndio tu mafuhumu ya kwa namna hiyo maneno mengine yanavyokuja. Maana yake hii ni mibabi aula. Basi je, kama kwa mfalme kaenda hivi, je, kwenye kuabudu anakuwaje huyo? Mimbabi aula hiyo. Kwa pamoja mashehe. Ya. Ikiwa kama sivyo tunaweza tukaambiana ambiana tuka achana nao. Lakini anasema wa hadha thiyabu yahtamilu annaha kanat indahu, hizi nguo inaitamilika kwamba inawezekanika kwamba hizo nguo zilikuwako mbele zake yeye, au arsalaha lahu almalik, au alimpelekea nguo hizo yule mfalme, ndio alimpelekea hizo nguo. Hapa aliposema wadakhala alaihi, wadakhala alaihi, hiyo wadakhala alaihi, warada annahu lamma dakhala sallama alaihi bil ibrania, kwamba kumekuja kwamba yeye yule Yusuf zamani alipoingia kwa yule mfalme alimsalimia kwa lugha ya Kiarabu, alimsalimia kwa
Lugha ya Kiarabu.
lugha ya Kiarabu. Fakala almalik, mfalme sasa akasema, ma hadha lisan, ni lugha gani hii? Lisan bi maana lugha, ndio ukasema ulimi, ndio kwa maana ya lugha. Ma hadha lisan, ni lugha gani hii? Qala, akasema Yusuf, lisanu ammi Ismail, hii ni lugha ya ami yangu Ismail. Sasa tutaka tuthibitishe ule tulioelezana kuna nyuma pia. Yusuf ni mtoto wa Ishaqa, Ishaqa ni mtoto wa Yakubu. Afwan, Yusuf ni mtoto wa Yakubu.
Zakaria.
Yusuf ni mtoto wa Yakubu, Yakub ni mtoto wa Ishaqa. Hawa katika zile sheria zile, hawa sio hakuna babu, hawa mababa wote walikuwa ni mababa, mpaka Ibrahimu wale ni mababa tuliokueleza. Na ndio maana tukazungumza hata katika zile sheria za ndoa, akifa baba mzazi katika uwalii wa kisheria anayefuata pale ni babu, sio kwa kuwa wapo baba wadogo watu basi kupatikana patikana tu, baba mdogo si yupo, baba mdogo akamaliza zile ndoa zijasui, waliozeshwa hivi wote hivi wakipekenyua hivi wakaona kwa namna hiyo watakiwa wazirudie zile ndoa zao. Ndoa nyingi mzatakiwa zirudie rudie. Sasa ingawa ukisema hivyo utaambia sasa ina maana wafanya watu hawajui. Ikiwa nafsi ya mwanadamu mojawapo ni kutokujua. No one knows bwana. Hakuna mtu ambaye amezaliwa tu akawa anajua.
Anajua tena yote.
Alafu vile vile no one perfect.
Yes.
Hilo linahitaji sana hasa sisi tunaofundisha fundisha ndoa.
Sasa kwa sasa sisi tunafundisha ndoa, tuweni makini sana.
Mwingine mtoto sio ndani ya ndoa anakwambia mwanangu kumbe kampata nje ya ndoa.
Asante. Ndio ilipokuwa namna hiyo sasa. Sasa tuondoke huko, maana watu sio tukawatia vigegezi katika ndoa zao. Turudi huko kwetu, maana tukaenda huko sasa tutatiana vigegezi hapa. Sasa wasema pale anipata ni baba, babu mzaa baba. Sasa wale kisheria wote wale walikuwa ni mababa, yaani kwa kisheria ni mababa, lakini kijamii zetu ni babu. Ndio maana katika watu wa Arabu kuna kitu kinaitwa jaddu, babu wa fulani, babu. Lakini wale je ni mababa zake ndio anasimama kama mababa. Huyu bibi mzaa mama naye asimama kama mama. Na ndio maana hata sheria katika ulezi, kama mtoto huyu wa kike amezaa, mtoto wa kike amezaa, alafu yule mtoto ni mdogo, afu mama yake amekufa, anayefuata kulea pale kwanza atakuwa ni huyu bibi huyu. Bibi hayupo, atakuja mama mdogo, mama mkubwa. Huyu bibi huyu ndio anasimama kama mama.
Katika malezi.
Mpaka afike yule mtoto miaka 7. Fika miaka 7 sasa atakuja sasa baba. Mtaangaliana sasa pale, mtashauriana au mtakhiarishana kwamba aendelee kuwa nani, mimi nitaleta nini. Ndio hivyo.
Sawa.
Sasa tutoke kwa habari ya malezi ambao watu wengi nao pia wakosea. Tukianza kuelezana huko watu wengi wanaoleana kimakosa makosa. Hazipo katika kisheria. Sasa sema yule asema huyu hapa asema hivi, hii ni lugha ya ami yangu Ismail. Sasa nikamtaja Ismail.
Huyu akimuona Isahaka ni babu yake, alikuwa mzaa baba. Huyu Yusuf akimuona Isahaka ni babu yake mzaa baba. Sasa Isahaka na Ismaili ndio ndugu, baba mmoja mama mbalimbali. Isahaka mama yake anaitwa Sara. Ismail mama yake anaitwa Hajar. Sawa? Ambaye alikuwa Hajar alikuwa ni kijakazi wa huyu wa Sara. Sara alichelewa kuzaa. Alipochelewa kuzaa, Ibrahimu ataka mtoto. Atafanyaje? Rabbi habli minas salihin. Ibrahimu aomba hivyo, Rabbi habli minas salihin. Eh, Mungu nipe mtoto mwema mimi, nipe mtoto katika wale watoto wema. So wewe wasema Mwenyezi Mungu nijalie tu nipate mtoto. Ah, mtoto gani? Ndio maana watoto mvuchao. Wewe kuna watu ni wagonjwa, umwa na mapresha, yeye apita na pikipiki kaizibua kaikata katikati. Apige tu na makelele tu. Eh? Kwa sababu wewe mzazi ulimuomba mtoto huyo. Mtoto mwenyewe sasa hapo ni wa nje ya ndoa. Alipigwa bismillah wapi?
Adhana ipi?
Adhana ipi ilipigwa pale? Ile bismillah ilikwenda wapi? Na mtoto huyo kaja bahati mbaya. Na bahati mbaya hiyo watu wamekutana kwenye kijamvi. Bahati mbaya hiyo watu wamekutana kwenye kigodoro.
Sokoni,
Usiku huo huo watu wakavutana, nini wakamalizana vyote vyote. Eh? Mtu aenda patwa kwenye majani, aenda patwa sokoni, mtoto kapatikana sokoni.
kwenye kuni,
Kwenye vumba la samaki kuna mtoto tena ndio anapatikana. Au wengine relini kwenye kuni.
relini,
Yauma tubla sarair.
mapole stesheni.
Tuiogopeni hiyo siku. Mungu asema yauma tubla sarair, siku itakayofukunuliwa kila siri. Tutakuwa tuiogope sana hiyo. Maana tutaonyeshana pale kwamba kumbe mtoto wewe umempata nani bwana stesheni, ndipo ulipompata kwenye makatani. Sema tu ndio hiyo siku hiyo, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Hatutaweza kujaliana kwamba mimi naweza kupatiliza ya kwako, mimi mwenyewe yangu si ya juu, alafu naweza kupatiliza ya kwako.
Lakini
Hapo ndo tutakaposhindwa. Lakini kama sasa hivi ndo tutashangaa na tutachekana kwamba bwana huyu kafanya hatari kubwa sana. Au sio shehe? Sasa huyu Yusuf akimuona Isahaka, maanake anakuwa ni ndio baba yake pia, ni baba. Sasa Isahaka ana ndugu yake aitwa Hajar.
siaka
Isahaka afwan, Isahaka ana ndugu yake aitwa Ismaili, ambaye ni Ismaili yule mamake ni Hajar, ambaye Sara alipokuwa sasa kashakuwa ni mzee, Ibrahimu naye ni mzee. Sasa tufanyaje? Mtoto huyo utampata vipi na ikiwa tayari ushazeeka? Hapo wakati Isaka hajazaliwa, Sara amwambia basi wewe mchukue kijakazi wangu huyu, kuwa naye umoe huyu, alafu maana bado ni mdogo. Ndio akapatikana huyu Ismail alayhi salam, na kwa uwezo wa Mungu baadaye naye ndio akapatikana huyu Isaka kwa Sara. Tuko pamoja hapo eh? Sasa huyu asema kwamba maana tunapata kwamba Isaka na Ismaili ni baba mmoja mama mbalimbali. Huyu asema hii hadha lisani ammi, hadha lisanu ammi, ammi nani huyo? Ismail alayhi salam. Hii ni lugha ya ami yangu mimi, maana yake ni yule ndugu wa Isaka ambaye ndio alikuwa lugha yake. Lugha yake ilikuwa ni nini? Kiarabu. Ndio kule tulivyozungumza, sio mitume wote walikuwa ni Waarabu. So watu ukisikia maana mitume wote watu wote washuka huko kwa Arabuni, sio mitume wote, mitume wa Arabu walikuwa ni watano. Sawa. Na alikuwa wao ni automatically tu, yani alipozaliwa hivyo ndio anaizungumza hiyo lugha basi automatically. Na mitume alikuwa kaida yao kujua lugha zote. Sio kwamba yani kwamba hata waweza ukazungumza kwa lugha yako ya Kiswahili kama alikuwa yupo, sio kama alikuwa haiwezi kuelewa, yeye anaelewa na ana uwezo wa kujibu hivyo hivyo pia. Ndivyo, yani wale ni kitu natural. Maana unajua mtume ni mpenzi wa Mungu, wali ni mpenzi wa Mungu, lakini tumetofautiana. Mtume ni kitu kilichotengenezwa, ni natural, kiko hivyo tu.
Walii ni jitihada yako wewe sasa ya kufanya ibada mpaka ufike kwenye hizo level. Ni daraja zako, jitihada yako. Lakini mtume akitaka kukosea, utume wako utume unamzuia huo. Natural tu uko hivyo. Lakini walii akitaka kukosea, enda.
Tunamdumbukia.
Sasa akaambia bwana, hiyo ni lugha ya ami yangu nani? Ismail. Tupata Ismail alizungumza nini? Kiarabu. Thumma daa lahu bil Ibraniya, kisha sasa akawaombea Mungu kwa lugha ya Kiibrania, lugha ya Kiibrania. Faqala al-malik, akasema yule mfalme, ma hadha al-lisan, ni lugha gani nayo hii? Qala Yusuf akasema, ma hadha al-lisan aidha, ni lugha gani hii vile vile? Maana wakati huo huyu hajui hata lugha ya Kiibrania. Yule Yusuf akasema hadha lisanu abai, hii ni lugha ya mababa zangu, maana yake ni Ishaqa, nani, Yakubu, Ishaqa, Ibrahim. Hii lugha ya mababa zangu. Tuko pamoja hapo eh? Na maana Yusuf yeye alikuwa pia aweza lugha ya Kiarabu. Akipata Mwarabu atazungumza naye, akipata Mswahili atazungumza naye.
Mwibrania.
Atazungumza naye. Wakana almaliku yatakallamu bi 70 lisana, yule mfalme yule alikuwa anazungumza lugha 70. Mfalme naye azungumza lugha 70. Angalia maajabu alipokuja hapo mbele. Walam ya'rifa hadhaini lisanaini, na wala hakuwa anajua lugha hizi mbili, yani alikuwa hajui lugha ya Kiebrania wala lugha ya Kiarabu. Sasa je, Yusufu aliishi nao vipi wale ikiwa pale Misri alikuwa sio Waibrania? Yeye alikuwa azungumza nao vipi kina Zulekha? Azungumza kwa lugha ambayo anazungumza wale, yeye ndo anazungumza nao. Na huyu mfalme huyu yule wakati huyu Yusuf alipochukuliwa katika ile lezi, alikuwa yuko pale kwa yule waziri. Yule waziri alishakwenda naye kwa nani? Kwa mfalme. Alienda naye kule kwa mfalme. Tuko pamoja? Na tunazungumzia hivi, hii tunazungumzia kile kisi chake kama tuko kwa nyuma kidogo. Huyu alienda naye kule kwa mfalme. Sasa ndio huyo lama dakhala, huo wakati huo. Na maana hata huyu alipokuja hapa alikuwa yeye ashangai. Sasa sema kana almaliku, alikuwa huyu mfalme huyu yatakallamu bi 70 lisana, anazungumza lugha 70. Mfalme gani? Rayyan bin al-Walid. Walam ya'rifa hadhaini lisanaini, na hakuwa anajua lugha hizi mbili. Lugha gani hiyo? Ya Kiarabu na ya Kiibrania. Sasa wale walikuwa ni wale wa Qibti. Qibti. Wale walikuwa ni Qibtiyuna. Qibtiyuna. Ambao ndio hata kuna ile kijakazi cha Mtume alikuwa Mariatul Qibtiyya, ambaye ndio mama wa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Mama Sayyidina Ibrahim yule bin Muhammad. Sawa? Sasema walam ya'rifu hadhaini lisanain wa kana kullama takallama bilisani. Sasa akawa yule mfalme kila ambapo yule mfalme anazungumza kwa lugha yoyote, ajabahu Yusuf bihi, ika Yusuf anamjibu, ajabahu Yusuf bihi, akamjibu yule Yusuf, yani Yusuf anamjibu kwa lugha hiyo hiyo, lugha yoyote akizungumza Kihispaniola Yusuf anaye anazungumza naye, akizungumza kinini sijui anazungumza naye. Yusuf alikuwa dhaifu, lakini anazungumza tena. Alafu mzee leo hayupo, mzee Abasi. Huyu ni mwalimu wetu mzee Abasi wa pale Afrika Muslim, alituchapa sana. Yule ile khalifa alivyo kutoa, kuna mtoto pale kwa ile khalifa yule alikuwa anazungumza lugha karibia zote, kuna hali yake mwenyewe azungumza hizo lugha. Sawa. Na wakati tuzungumza naye asema mimi naweza lugha mwenyewe, kuna siku atuambia asema mimi naweza lugha zote hizi. Lugha zote mimi naweza, sema sitaweza hizi lugha.
Zote hizi watu kuzungumza mimi naweza, yani vile, lakini naweza vipi? Sio mkiwa hapa Tanzania kwamba tunaziweza zote. Nikifika Sudani nitazungumza na watu wa Sudani. Nikifika sijui Morocco nitazungumza na watu wa Morocco. Sio mpaka eti ngoje kuna mkalimani anifasirie. Naweza mimi mwenyewe tu kuzungumza. Kila nchi nitakayofika mimi ndo naweza vile vile kuzungumza. Lakini nikiwepo hapa mimi naweza kuzungumza na hivi vinyinyi tu. Sio kama tuko pamoja. Aitwa Idi Khalifa.
Ndio mwenye kichwa kama
Hapo alikuwa na alama hapo. Huyu bwana aitwa Idi Khalifa. Ndio watu sio ndio masharifu. Sasa sijui maka sharifu lazima atokane na kona bwana mtume. Sasa sisi tuita masharifu vile, mtoto sharifu bwana kutokana na maajabu maajabu. Ndio tuita mtoto sharifu huyu. Sasa wapo ile wasanii nao wamekuwa ni wengi, lakini wapo hawa watoto maajabu maajabu wapo, ila wasanii nao ni wengi nao. Sasa huyu asema kila ambapo alikuwa huyu bwana akizungumza, huyu Yusuf anamjibu kwa lugha hiyo hiyo anayozungumza nayo. Basi mfalme akastaajabu pale kutokana na jambo lake, pamoja na ule udogo wake alikuwa nao Yusuf, lakini sasa huo alikuwa ni katika ule udogo wa sayyidina wa nani, wa yule Yusuf. Falamma kallamahu, basi zamani alipomzungumza. Falamma kallamahu, na basi zamani alipomzungumza, qala lahu, akasema yule Yusuf kumwambia nani? Akasema yule mfalme kumwambia Yusuf. Qala lahu, akasema yule mfalme kumwambia Yusuf, innaka alyawma ladaina makinun amin, hakika wewe leo hii, hakika wewe leo hii mbele zetu ni mwenye amani, ni mwenye nafasi, ni mwenye amani, yani dhu makanatin, mwenye nafasi, wa amanatin, na mwenye amani, ala amrina, juu ya jambo letu, ala amrina, juu ya jambo letu. Mfalme azidi kumwambia Yusuf, amwambia famadha tara an nafala, wewe unaona nini ili sisi tufanye? Unaona nini sisi kufanya? Famadha tara, ni kitu gani wewe unakiona katika sisi kufanya? Yani sisi tufanye nini? Famadha tara, basi ni kitu gani ni kitu gani unaona wewe an nafala, kufanya sisi? Manake kutokana na ile ndoto. Sasa wewe tufanye sisi, mfalme ndio akamtaka Yusuf. Yusuf kaja sasa. Ndio basi asema innaka al-yawma ladaina makinun amin. Amevile. Sasa famadha tara an nafala, sisi unaona wewe, sisi unaona nini kufanya sisi? Manake kama ndoto iko hivyo, itakuja miaka 7 ya neema, itakuja miaka 7 ya njaa. Sasa tufanye nini? Qala, akasema Yusuf, ijma'i ta'ama, kikusanye chakula. Ijma'i ta'ama, kikusanye chakula. Ndio hivyo. Qala, akasema Yusuf, ijma'i ta'ama, kusanya chakula bwana mfalme. Wazra zar'an kathira, nalima chakula kingi. Wazra zar'an kathira, nalima bwana chakula kingi. Fi hadhihi sinina al-mukhsiba, katika miaka hii yenye neema. Nalima chakula kingi sana katika miaka hii yenye neema. Mfalme aambiwe hivyo na Yusuf alayhi salam. Wadakhiri ta'ama fi sumbulihi, na kihifadhi chakula katika mashuke yake. Wadakhiri ta'ama fi sumbulihi, na kihifadhi chakula kwenye mashuke yake. Kwa nini ukihifadhi? Mtume aambiwa tena, yeye mfalme aambiwa tena Sayyidina Yusuf, fataati ilaika alkhalqu, watakujilia wewe, watakuja kwako wewe watu. Alkhalqu maanake watu, watakuja kwako wewe watu. Fataati ilaika alkhalqu, watakuja kwako wewe watu. Liyatamaru, ili wahemere. Liyatamaru, ili wahemere. Lisema liyamataru, Andiko
Wanataru
liko sawa? Kwa mara
wama.
so liyamtaru, asiwe hivi liyamtaru, eh? Maka alikuwa mara, alikuwa mayara. Sasa tuseme imtayara, imtayara, peleka kwenye iftala, imtayara, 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 eh? Sasa hiyo yeye igeuze kwa alifu, liyamtaru minka, liyamtaru minka, ili wahemere kwako. Liyamtaru minka, ili wahemere kwako. Sawa,
Kiswahili cha kuhemea.
maana ili watafute chakula, watakuja kwako wewe watu ili watafute chakula,
Yaani kuhemea.
Manake njaa zitakuwa zitawashika. Sasa kihifadhi chakula wewe hapa, watu watakuja kuja kutafuta nini?
Chakula.
Lakini hapa ni kwamba yule mfalme alipofika yule Yusuf, yeye alimwambia Yusuf, ma tara min ta'wili ruyaya ayuha siddiq, kwamba unaona nini katika ndoto yangu wewe msema kweli. Ndio Yusuf akamwambia, ara an tajmaa at-ta'ama wa tazra'a zar'an kathiran fi hadhihi sinina al-mukhsiba. Maana aliulizwa, alitaka hivyo, aliulizwa hivyo kwamba unaona nini katika ile ndoto yangu. Ndio yule akamwambia, katika hii ndoto mimi ninavyoona, naona wewe bwana ni kulima tu chakula na kukusanya tu kile chakula,
Matara waonaje?
alafu watajalu ma yatahassalu min dhalika at-ta'am fi al-khazaini biqusbihi wa sumbulihi, sema na utajalia kile ambacho kimepatikana katika chakula katika hazina yake, ile hazina kwa ile ile miti yake na katika ile mashuka yake. Tumeelewana vizuri? Sasema waman li bihadha, na ni nani atakayenisaidia mimi kwa hivi sasa? Yule mfalme aendelea, faqala, akasema yule mfalme, faqala, akasema yule mfalme, waman li bihadha, na nani atakayenisaidia mimi katika hili? Mfalme amwambia nani? Amwambia Yusuf alayhi salam, waman li bihadha, na ni nani atakayenisaidia mimi katika hili? Qala Yusuf, akasema yule Yusuf. Qala Yusuf, akasema Yusuf, ij'alni ala khazaini al-ardi ardha Misra, nijalie mimi. Akasema hivyo. Qala, akasema Yusuf, ij'alni ala khazaini al-ardi, nijalie mimi juu ya khazna ya khazina ile ya ardhi.
Inni hafidhun alim, hakika mimi ni mwenye kuhafidhi ni mjuzi. Inni hafidhun alim, hakika mimi ni mwenye kuhafidhi ni mjuzi. Qala Yusuf, akasema Yusuf. Maana mfalme auliza, nani atakayenisaidia mimi katika jambo hili sasa la ugo kukusanya hicho chakula? Sio kazi ndogo hiyo. Kwa waziri wa vyakula sio waziri wa kilimo. Maana yake atakiwa nchi kitetereka hii, watu walie na wizara yake sasa.
Wazoee.
Aulizwe yeye. Tetereka katika habari za misosi, aulizwe yeye. Kama chakula hamna, unga kupanda bei, yeye ndo atakiwa atuambie kwa nini unga umepanda bei.
Mvua zimenyesha kweli.
Lazima tumuulize Hussein Bashe.
Sasa
Hussein Bashe. Na anajitahidi wallahi.
sasa
Anajitahidi sana. Kaje wazembe wazembe wenyewe utakukwamisha kwamisha mambo wapo, lakini bwana anajitahidi.
sana.
Tumpe maua yake. Sasa akasema hivi, jamani, huyu kwa kuwa kajiingiza kwenye mwanasiasa ndio maana twaona tuko pamoja. Juzi kakataa mchele wa Marekani sijui. Tanzania chakula kipo. Nyinyi tuleteni pesa tukuzidi kupanda.
Ardhi hizo.
Au sivyo?
Sasa chakula kipo kama msali kaenda.
Ndio, maana kile nao kuna vitu wanataka wale, sio kama chaja bure tu.
Sasa leti zenu hizo nazo hata ghadhabu zenu ziende nazo.
Sasa sisi tunataka viongozi makini kama wale. Haya. Sio kasema mbona huyu anasema huko watu wana darasa, watu wana nini ile itwaje ile? Siasa.
Na leo uhalisia ni ukweli.
Kweli walisia huo.
Hapo bwana Mtume Yusuf bwana, sio kwa ndo mfano.
Ni mfano tu. Sasa makala Yusuf, akasema Yusuf, ij'alni ala khazaini al-ardi. Yusuf amwambia yule mfalme, nijalie mimi bana, nifanye mimi katika hazina ile ardhi. Aomba uongozi huyu sasa. Je, katika kuomba uongozi kupo kwa faa hakufai? Lazima tuje hapo sasa. Mtume huko katika zama zetu sisi hatutaki kuomba uongozi. Sasa kumwona hataki kuomba uongozi, mbona wewe shekhe umeomba uongozi wewe? Ndiyo nimeomba na nitaomba. Kama nafasi ipo, nafasi mwenyewe najiona naweza. Ndiyo. Huyu sasa mbona Yusufu kaomba? Watu sisi kuna mtu aomba uongozi huyu, anasema huyu hafai. Katika umati wa Muhammad kuna mtu aomba uongozi huyu hafai. Lakini sasa je, ndivyo hivyo tunavyo kwamba ni kila uongozi tu haufai? Au kakataza nini katika ule kuomba uongozi? Kuomba uongozi ili kaweje? Kilichokatazwa ni kuomba uongozi kwa ajili ya maslahi yako wewe,
Sio kwa ajili ya umma.
sio kwa ajili ya umma. Sasa hapa mfano wa Yusuf asingeomba yeye, alikuwa nani angeweza? Angeweza nani? Ndio maana Yusuf ukaona hata kutakuja hali ngumu huko, bwana nifanye mimi kuwa kiongozi
Wa sekta hii.
wa sekta hii, kuna kitu nakitaka ili nipate kuja kunusuru maisha ya watu, nipate kuja kunusuru hii miaka ambayo itakuja kuwa na ukame, miaka ya njaa, akitengea kiaka. Tuko pamoja Sasa kwa pili mkija tuona tumesimama jukwaani, msi nikasema yule si nini, huenda kuna maslahi inayataka ya kusaidie wewe katika serikali na ya kusaidie wewe katika Uislamu wako. Yale ya kusaidie wewe kwenye Uislamu wako wewe na ya kusaidie wewe katika jamii zetu hizi. Saa nyingine unaweza kuona mimi nikiingia hapa kuna kitu hapa ni sawa, lakini nikiingia mimi kuna kitu nitakinyoosha. Sasa wengi tu hapo, wengine sema tatizo watu wengi humu ni maslahi. Hao ndio wanaharibu sifa za uongozi. Uongozi haujaambiwa ukagombania ubunge ili ukajinenepeshe wewe. Haijataka hivyo. Waleta maslahi gani? Lakini sasa hawa wengi sasa unakuta mtu agombania ubunge nini nini, kuna kitu akitaka.
Bali wauze viwanja vya watu. Ardhi inauzwa kweli kweli.
Tasema ij'alni ala khazaini al-ard, ardh Misra, ardhi Misra, ardhi ile ya Misri, ardh Misra, ile ardhi ya Misri. Inni hafidhun alim, hakika mimi ni mwenye kuhafidhi ni mjuzi. Dhu hifdhin wa ilmin bi amriha, mimi ni mwenye kuhafidhi na ni mwenye ujuzi wa jambo lake. Hilo jambo la kulima, kujua tulimeje mpaka tupate chakula cha kutosha, mimi najua, na tuhifadhi vipi hapa mpaka tuwe na akiba katika miaka hiyo, mimi najua. Sawa. Alafu na mimi ni mwenye kuhafidhi, manake sitakuwa na tamaa nikipeleka nyumbani kwangu kwamba hichi chakula chote nikipeleke huko nyumbani kwangu, sitakuwa na tamaa hiyo. Manake mimi nitakihafidhi chakula kwa ajili ya maslahi ya watu, nitakihafidhi chakula kwa ajili ya maslahi ya serikali, nitakihafidhi chakula kwa ajili ya maslahi ya kijamii. Waqila, na pamesemwa katibun, kwamba yeye ni mwandishi, maanake atatumia njia zile za kuandika. Hasibun ni mhasibu, mahesabu ya msosi atajua kwelikweli, sio chakula kijitokee tu. Atajua ili tuende kwa amani hapa tupate kwenda salama, lazima kitoke kwa namna hii. Ndio katibun hasibun. Sasa mpaka hapa huyu Yusufu akazungumza kwamba inni hafidhun alim, sitakuwa kwamba kujikuza, sijui kujitakasa, sijui ile
Kupiga kampeni hapo.
yani ile kwamba yeye ndio, yani kwamba yeye ndio mwenye kuhafidhi, kwamba yeye ndio mwenye kujua nini, sijui kujua kwamba wengine wote, maana ni kujitakasa, yani kama yeye kajitakasa anaonekana kama msafi, si ndivyo? Ndio asema hapa in qulta, pakisema ili neno la huyu aliposema kwamba ij'alni aminan ala khazaini al-ard fa inni hafidhun alim, na inga maneno mengine ndani kidogo. Asema hapa pakisemwa hapa, mbona pana katika maneno haya kujitakasha ile nafsi yake. Inna fi hadha, hakika pana katika maneno haya tazkiyatan linnafsi, tazkiyatan linnafsi, kujitakasha kwa kuitakashia nafsi yake kwamba yeye ajiona akosei. Maana kwa mtu bwana unajua, hebu nipe mimi ujue ndo naweza. Maana kwa kujitakasha kwamba wewe, ina maana wewe wajiona kwamba wewe huwezi kushindwa, wewe mimi naweza, maana wewe huwezi kushindwa. Sasa yeye aliposema inni hafidhun alim, ina maana je, hapana wengine wa kuhafidhi mpaka ajisema yeye kwamba yeye ndio mwenye uwezo wa kuhafidhi na yeye ndio mwenye uwezo wa kujua. Sasa itakuwa Yusuf kajitakasha, na kule siku na aya inasema fala tuzaku anfusakum, mando mnapotaka. Kuna aya Mungu mwenyewe anasema fala tuzaku anfusakum, msizitakashe zile nafsi zenu, kama mkijiona nyinyi ndio mwajua kila kitu, nyinyi kwamba mkosei, au wewe bwana ndio wewe, kwamba unachoona wewe kwamba wewe ndio wajua, kwamba hakuna kitu ambacho kudiriki wewe kwamba hujui. Mungu si ndio kasema hivyo? Sasa ndio asema waqad naha Allahu an dhalika, na hakika amelikataza Mwenyezi Mungu hilo. Ndio huyo asema bi qaulihi, kwa neno lake, fala tuzaku anfusakum, katika ile sura An-Najm. Mungu sikasema hivyo bwana, nyinyi msizitakashe nafsi zenu, ukajiona wewe kwamba wewe ndio Uislamu unajua sana, wewe ndio uko sahihi, ukajiona wewe kwamba wewe unaposwali ndio swala yako iko sahihi kuliko swala za watu wengine. Mungu sikasema fala tuzaku anfusakum, msiitakashe nafsi, msizitakashe nafsi zenu. Tuko pamoja? Sasa ndio huyo azungumza asema waqad naha Allahu an dhalika, na hakika amekataza Mwenyezi Mungu hilo, biqaulihi, kwa kusema kwake, fala tuzaku anfusakum. Sasa jawabu akasema kujiba bi anna mahalla nahyi haithu qasada biha alfakharu walkibru ala khalqi llah. Hapa ni kwamba mahali shahidi pakatazo Wakati alipokusudia Mwenyezi Mungu kwa aya hiyo aliposema fala tuzaku anfusakum, ni asema alfakharu ni ule ufahari, kule kujifaharisha sana, walkibru, na kuwa na kibri ndio lilokatazwa, lakini si kutaka kuleta maslahi. Yakitaka kuletwa maslahi kwamba bwana mimi ninajua jambo hili ninajua jambo hili bwana, lakini kwa kuangalia maslahi hiyo sawa, lakini si ukitaka kusema mimi ninajua kushinda nyinyi nyote, hii kutakuleta ule ufahari kwamba mimi ndio mjuzi. Ah, hiyo ndio haitakiwi. Tuko pamoja hapo eh? Juu ya yale kuleta kibri juu ya wenzako, maanake ile kuleta ufahari juu ya wenzako, kuleta kibri juu ya wenzako. Kwa maana anasema bikhilafi ma idha qusida biha isalu naf'i lilghairi, manake kinyume na kile ambacho ikiwa pamekusudiwa kwa hivyo kule kupatikanika manufaa kwa mtu mwingine. Ikiwa kama kutaleta manufaa kwa mtu mwingine basi sawa. Ina maana Yusuf hapa aliposema bwana ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, amezingatia manufaa kwa sikuwa yeye. Tumefahamiana eh? Basi tutakomea hapo, manake siko sawa vizuri pia. Tutakomea hapo inshallah. Kesho tutakuja ya 55, kesho tutaendelea na hiyo 56. Hadha waffaqana Allahu lima.